Nisikize mimi sasa. Napokwambia mambo nataka uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. So haya ni maono nimeyaona siku ya Ijumaa nikiwa hapa kanisani kwenye maombi haya siku 21. Baada ya unabii mwingine kuwa nimeutoa, ninaomba niseme unisikilize pia. Na huu ni unabii kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020 na ngapi? 25. I want you to pray. Muombe mama yetu, ombea serikali, ombea kila kitu. Mnanisikia vizuri eh? So wakati naomba, ilikuwa tu usiku nimepumzika, nilitokewa mimi na kiumbe cha ajabu sana, lakini ni mfano pia mnyama hivyo hivyo, lakini ilikuwa imeandikwa habari ya uchaguzi wa mwaka 2025. Bwana asifiwe sana. Hiki kiumbe kilikuwa na pembe tatu na hizo pembe zilikuwa na namba. Unisikilize kwa makini sana. Namba, pembe ya kwanza ilikuwa imeandikwa namba 4, na pembe ya pili ilikuwa imeandikwa namba 5, na pembe ya tatu ilikuwa imeandikwa namba 6. Utakumbuka eh? Na kila pembe iliwakilisha utawala wa moja ya watu waliowahi kutawala nchi yetu kwa majira fulani. Bwana asifiwe sana. So nikaona hicho kiumbe kikiwa kimesimama na hizo pembe zake zikiwa zimenyooka juu ya kichwa chake. Nimesema na kila pembe iliwakilisha utawala, lakini pia na kundi la watu walioambatana wakiamini falsafa ya mmoja aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Tanzania, namaanisha kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa pembe ya kwanza nimesema naliona imeandikwa namba 4, ya pili namba 5, na pembe ya tatu ilikuwa imeandikwa namba 6. Na pembe hii iliyokuwa imeandikwa namba 6 niliona kuwa ni kundi lililo nyuma ya mama yetu. Hapo unanielewa? Eh? Namaanisha tutasimama kuomba, sawa? So ile pembe ya tatu ilikuwa ni kundi linaloongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ambalo lilionekana kuwa dhaifu sana, likisongwa songwa na makundi yale mawili ambayo yana namba 4 na namba 5. Sikuona kundi lolote kati ya haya mawili yakisapoti ile pembe ya tatu. Maana kundi namba 5 lilisema wewe ulitusaliti, na kundi namba 4 lilisema hawa wote unaodhani ni wa kwako wametokana na mimi, nao ni watu wangu. Likamwambia pembe namba 3, tengeneza watu walio wa kwako, maana na mimi nina plani ya kwangu. Ndipo naliona ile pembe yenye namba 6 ikisema, sasa nimeelewa, watu niliodhani wako pamoja na mimi, tazama sasa wamenisaliti, wametokana na pembe namba 4 pamoja na pembe namba 5. Sasa nitawaondoa watu katika nafasi zao, niwaweke wale walio wa kwangu, watakaonisikiliza na kutenda sawasawa na yale nitakayowaambia. Ndipo naliona viongozi wengi wenye nafasi kubwa na nyadhifa kubwa serikalini wakitolewa madarakani. Naliwaona wakitolewa katika nafasi zao. Nikaona wengine wakijihudhuru nafasi zao kwa hofu ya kuwa identified na pembe fulani ndani ya nchi. God told me, kundi hili moja la pembe namba 6 ni kweli limetokana na makundi haya mawili. Sababu ya viongozi hao uliowaona wakitoka na wapya wanaoingia ni uthubutu wa pembe namba 6 kutoka kujitengenezea watu wake, lakini itakuwa too late. Nanisikia? Na anikaribie mimi, na mimi Mungu niwasimamishaye wafalme na kuondoa kwenye viti vyao, na mimi ndimi Mungu niyafanyaye haya yote. Katazameni mkasome jinsi nilivyomuinua Nebukadneza mfalme, jinsi nilivyomtoa kwenye kiti chake baada ya moyo wake kuinuka akanisahau mimi. Tazama, amri hii ni kwa ajili ya walinzi na hao walio watakatifu, ili wote wajue ya kuwa mimi Mungu Ndiye ninayetawala katika falme za wanadamu, na humweka yule nimtakaye, na humwondoa yule nipendaye kumwondoa. Danieli 4:17. Kundi alilokuwa nalo analiamini na kudhani liko pamoja naye, akagundua liko naye kimaslahi, akarudi kwenye kundi la kwanza. Naam, akagundua nalo limejitengenezea nafasi yake. Naomba nisikie vizuri sana. So Mungu anatuambia kuombea makundi mangapi? Matatu. Na kundi ambalo lipo current ni kundi la pembe na mangapi? Now, pembe hizi mbili zilipaswa kumsapoti huyu pembe na mangapi? Lakini na wao wana ajenda yao ya siri. So naliona akipigwa vita, wanatamani kumnyang'anya nini? Nafasi. So Mungu anakwenda kumweka mtu aliyemkusudia mwaka 2000 na ngapi? Na 25. Lakini kwa sasa kitu cha msingi sana ni kuombea hayo makundi mangapi? Kundi la namba 4 na kundi la namba 5 ndilo liliachwa madarakani, ila watu wake wakaondolewa. So tunaombea kundi namba ngapi? Namba 6, kwa sababu ndilo lina aliyeshika kijiti cha nchi. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, naliona kundi kubwa la vyama pinzani wakisema hatuna haja ya kukisimamisha kiti cha mkuu wa nchi. Mnajiuliza kwamba 2025 rais atakuwa upinzani. Mimi nakwambia nilichokisikia rohoni, wewe utakuja kujua kisha kutokea, si ndio? Wakasema hatuna haja ya kukisimamisha kiti cha mkuu wa nchi, ila sisi tutatengeneza nafasi ya majimbo. Tutakuwa na uamsho mkubwa katika kiti cha serikali za mtaa. Tutakuwa na nguvu kubwa katika halmashauri, ila baada ya hapo tutakuja kuchukua kiti cha urais. Baadaye nikaona wakiingia kwenye halmashauri ambako naliona baraza la madiwani sehemu kubwa zikichukuliwa na vyama pinzani, na nikaona nafasi nyingi, na kundi hili la upinzani wakafanya mapatano na pembe namba 6 ambaye alikuwa ni mkuu wa nchi, wakapewa nafasi kwenye serikali za mtaa na nafasi za majimbo. Na nikaona watu wengi wakianza kujengwa katika eneo la vyama pinzani kuanzia serikali za chini, ingawa serikali za juu palikuwa na chama tawala. Mungu ataisaidia Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa mwisho, naliona mabadiliko. Hii nimeisema kwenye unabii wa kwanza wa nchi ambao tulitoa nadhani wiki mbili zimepita, kwa habari ya watu kuambatana wakidai katiba. Imeshaanza kutokea. Mnakumbuka? Baada ya kutoa unabii nadhani siku mbili tatu nadhani watu wakaanza kufanya kitu kama hicho. So hilo kundi halitakaa kimya mpaka katiba itakapobadilika. Kwa habari ya pembe hizo tatu, nani ameelewa? Pembe ni namba 4. Nani ameelewa? Pembe yenye herufi namba 5. Nani ameelewa? Pembe yenye namba 6. Nani ameelewa? So hizi ni awamu za marais waliowahi kutawala Tanzania. Kuna ugomvi unaendelea usiokuwa wa kawaida, na kila mmoja ametengeneza kundi lake. Wampige pembe namba ngapi? Aliye na akili ya fahamu. Shalom, shalom.